Hello, mambo vipi? It's me Teacher Sharaki kama kawaida. Leo tuna tangazo la Samia Scholarship kwa mwaka wa masomo 2023 2024. Ufadhili kupitia Samia Scholarship kwa wahitimu wenye ufaulu wa juu katika mitihani ya kidato cha sita kwa mwaka 2023 katika tahasusi za sayansi. Utangulizi. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia inatangaza programu ya ufadhili iitwayo Samia Scholarship kwa masomo ya shahada ya kwanza kwa wanafunzi waliopata ufaulu wa juu katika mitihani ya kidato cha sita mwaka 2023 iliyoendeshwa na Baraza la Mitihani la Tanzania NECTA katika tahasusi za sayansi yaani PCB, PCM, PGM, CBG, CBA, PCM, PMC na CBN. Samia Scholarship itagharamia kwa 100% masomo ya elimu ya juu kwa wanafunzi hao ambao watapata udahili katika fani za teknolojia, uhandisi, hisabati na tiba. Sifa ya kupata ufadhili huu. Ufadhili huu utatolewa kwa wahitimu wa kidato cha sita wenye sifa zifuatazo. Moja, awe Mtanzania. Mbili, awe na ufaulu wa juu kwenye mitihani ya kitaifa ya kidato cha sita mwaka 2023 iliyoendeshwa na NECTA katika taasisi za sayansi. Tatu, awe amepata udahili katika chuo cha elimu ya juu hapa nchini kinachotambuliwa na serikali katika programu za sayansi, teknolojia, uhandisi, hisabati au tiba ambazo zimetajwa katika kundi la kwanza, yani cluster 1, katika mwongozo wa utoaji mkopo wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kwa mwaka 2023 2024 unaopatikana kupitia website ya www.hesbon.go.tz. Namba 4, awe ameomba ufadhili kwa usahihi kwa njia iliyoelekezwa. Namba tatu, maeneo ya ufadhili. Ufadhili utazingatia viwango na miongozo ya bodi ya mikopo ya wanafunzi. Ufadhili utazingatia viwango na miongozo ya bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu kwa kugharamia maeneo yafuatayo: A. Ada ya mafunzo. B. Posho ya chakula na malazi. C. Posho ya vitabu na viandikwa. D. Mahitaji maalum ya vitivo. E. Mafunzo kwa vitendo. F. Utafiti. G. Vifaa saidizi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum. Alafu H. Bima ya afya. Namba 4, muda wa ufadhili. Wanafunzi watakaofadhiliwa watagharamiwa kati ya miaka 3 hadi miaka 5 kulingana na programu husika alizodahiliwa. Namba 5, utaratibu wa kuomba ufadhili huu. Maombi ya Samia Scholarship yatawasilishwa Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu kwa njia ya mtandao kupitia website ya www.hesb.olasHESB.go.tz kwa siku 14, yani kuanzia tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2023 hadi tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2023. Namba 6, wajibu masharti ya ufadhili. Mwanafunzi atakayepata ufadhili wa Samia Scholarship atawajibika kuzingatia masharti yafuatayo. A. Anapaswa kusoma, kuelewa na kusaini mkataba wa makubaliano ya ufadhili wa masomo kati yake na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. B. Anapaswa kuwa na akaunti ya benki kwa ajili ya fedha atakazolipwa moja kwa moja. C. Mnufaika haruhusiwi kubadilisha programu ya masomo aliyopatia ufadhili bila barua ya idhini ya maandishi kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. D. Mnufaika hataruhusiwa kuahirisha masomo isipokuwa kwa sababu za kiafya na kuthibitisha na chuo husika. E. Ikiwa mnufaika ataghairi fursa ya ufadhili kabla ya kuanza masomo, atapaswa kuwasilisha taarifa ya maandishi kwenda kwa Katibu Mkuu, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Mji wa Serikali, eneo la Mtumba, Mtaa wa Afya, sanduku la posta 10 40479 Dodoma, Tanzania. Barua pepe ni ps@yahoo.mpe.go.tz.
F. Iwapo kiwango cha ufaulu cha mnufaika kitashuka chini ya GPA 3.8 katika mwaka wa masomo, basi ufadhili utasitishwa. G. Mnufaika anapaswa kujisajili katika mfumo wa usimamizi wa wanafunzi Student Management System unaopatikana kupitia www.scholarship.moe.go.tz. Muhimu kuzingatia. A. Ufadhili huu ni wa 100% ambao kikomo chake kitazingatia miongozo ya Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu. B. Orodha ya majina ya wanafunzi husika inapatikana kupitia www.moe.go.tz au www.hesb.go.tz. Tangazo hili limetolewa na Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Septemba 25 mwaka 2023, Dodoma. Kwa hiyo hilo ndo tangazo na hivyo ndivyo linavyosema. Kwa hiyo kwa wale ambao wanahitaji kuona majina ya wanafunzi ambao wanapewa kipaumbele au wanapaswa kutuma maombi haya, basi nitumie message kupitia namba yangu ya WhatsApp, nami nitakutumia PDF nzima yenye majina ambayo huenda ukakutana na rafiki yako ambaye ulisoma naye ambaye ana vigezo tayari vya kuomba scholarship hii, kwa sababu scholarship hii sio kwa wote, ni kwa baadhi ya wanafunzi ambao walifaulu vizuri katika mitihani yao ya kidato cha sita na majina yao tayari yamewekwa kupitia website ya HESLB. Kwa hiyo unaweza kuingia HESLB moja kwa moja ukayaona majina hayo, au kama unapata tabu nitumie message kupitia namba yangu ya WhatsApp, nami nitakutumia orodha ya majina hayo ili kujijua kama umo ama haumo. It's me Teacher Sharak, endelea kusubscribe channel hii na karibu tena.